Fungua nami katika kitabu
Excellence. So tunaweza kuona sauti ya Bwana ikitangaza kila mahali ya kwamba Bwana Yesu yuaja, na hakuna wakati ambao umebaki. Wakati umebaki ni ya kwamba wewe na mimi tujiandae kwa kurudi kwa Bwana.
cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 5.
Na the Bible is telling us that that voice is coming loudly saying, "Prepare the way for the Lord, tengenezeni njia kwa Bwana."
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka kujifundisha kuhusu kujenga mazingira ya kuongezeka
Kwa nini unataka njia? Make his way, make his path straight.
ama kutengeneza nafasi ya kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Ikuwe imenyoroka kabisa.
Ama unaweza kuita badala ya kuongezeka, unaweza kuita kuzaa matunda.
Straight way ama njia imenyoroka ni njia ambayo haitui dhambi, ni njia ambayo imetulia dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo
Ulimwengu ikikuona inaona Kristo ndani yako.
mlango huo wa 5 mstari wa 5.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Whatever shall be filled, shall be
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Heri wenye njaa na kiu.
Tosha, si umeisha huo mstari ama unaendelea?
come down and all flesh see the salvation.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio nilikuwa nataka tu tusome.
Hallelujah.
Heri wenye upole, maana
The salvation of God
hawa watairithi nchi. Bwana Yesu asifiwe.
ulikuja
Nimesema nataka tujifundishe kuhusu kutengeneza mazingira ya kuongezeka. Hapa kila mwanadamu anayezaliwa hapa ulimwenguni huwa anatarajiwa tayari na wengine, iwe wazazi wake ama watu wanaomzunguka, wanatarajia kuwe na mabadiliko ya kuongezeka.
Fungua
Bwana Yesu asifiwe, ama ya kusonga mbele. Amen. Na yeye mwenyewe anapofika mahali kwa kupata fahamu, yani kuingiwa na fahamu, anatarajia ama anatamani kuongezeka. Amen.
Kumbuka ili wewe na mimi
Kila hatua utakayopiga unatamani usonge mbele, unatamani niwe zaidi ya hapa.
sisi wanao.
Bwana Yesu asifiwe. Saa hii unaweza kuwa hauna kazi, yani hauna ajira, hauna biashara, na ukawa unamlilia Mungu tu hapo ulipo, Mungu si unibariki na kazi, basi ubarikiwe na kazi ya kukulipa nini wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mungu si unibariki na biashara, ubarikiwe na biashara ya kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Ukafikia mahali ukaomba kwa sababu ya hali zako zilizokuzunguka, ukasema hata kibanda tu, yani nipate tu shilingi 2,000 nikafungue kibanda ya kuuza sukuma. Bwana Yesu asifiwe. Na tomato pale, angalau iwe kwa siku ninaweka shilingi 100. Bwana Yesu asifiwe. Na ombi hili Mungu akalisikia akalijibu. Bwana Yesu asifiwe. Akishalijibu lile ombi, utakuwa umepata nini? 2,000 ya capital, na pia amekuwezesha kupata ile faida yako ya shilingi 100 kwa siku kama ulivyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kadri siku zinavyoendelea kuenda, ukiendelea kuweka shilingi 100, unakujiwa na moyo wa kutaka kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na unatamani kwamba nitakaa hapa kwa 100 mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu si uniongezee wateja, angalau niwe sasa siuzi sukuma ya wiki 2,000, ninauza ya 4,000 nipate shilingi 200 sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni matamanio ya kila mtu katika maisha yake. Amen.
What you will what
Lakini je, matamanio haya yanakuja hivi hivi?
verse 13.
Amen. Kila kuongezeka huwa kunakuja baada ya kuwa kumetengenezewa mazingira. Amen. Hata mpanzi anapotaka kuongeza mbegu zake ama kupata mavuno mengi, ni lazima akatengeneze shamba zuri, alitengeneze vizuri, alafu apande zile mbegu zake pale. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kuzipanda zile mbegu, anaziangalia kwa uzuri ama anazipalilia vizuri, akihakikisha kwamba kila kinachohitajika, iwe ni samadi ama mbolea, iwe ni dawa za wadudu, anahakikisha kwamba ametengeneza kwa ajili ya kutengeneza mazingira kwamba inapofika majira ya kuvuna, nivune kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nivune vingi, nisivune vichache. Amen. Wale ambao wametembea hii barabara sasa hii wakati wa mavuno. Amen. Ukienda huko unaona mashamba sampuli sampuli, mengine mahindi yamefika hapa na yanatoa watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Mengine yamepita umri wako ama kimo chako, sorry, na yanatoa watoto. Bwana Yesu asifiwe.
No. Inamaanisha ya kwamba
Na unaenda unafika mahali unaangalia unasema huyu anatarajia kuvuna nini, lakini alipanda. Bwana Yesu asifiwe.
na wakati
Wakati wa kupanda alikuwa na matarajio kwamba kile anachokipanda hatavuna hicho peke yake, lakini atavuna zaidi ya kile alichopanda. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna tofauti sasa, mbona huyu yake inakaa imesinyaa ama inakaa imekonda, lakini mwingine pale imetengenezeka vizuri ama imenawiri vizuri? Ni kwa sababu mazingira ya ile mbegu iliyopandwa haikuchungwa, haikuangaliwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Alienda akapanda, hakutaka kujua kwamba hapa mahali huu mchanga uko na mbolea au la. Hakutaka kujua kwamba huu mchanga uko na wadudu au la. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa na haja tu ya kuweka mbegu, alafu akitarajia kwamba nipate mazao mazuri, nipate ongezeko kutoka kwa mbegu niliyopanda. Bwana Yesu asifiwe.
Hawezi pale wanaona
Sasa Yesu akawa na wanafunzi wake na anataka kuwafundisha, akaangalia, akapanda pale juu ya mlima. Hii inaitwa Sermon on the Mountain. Bwana Yesu asifiwe. Alipopanda pale juu ya mlima, akawaangalia wale wanafunzi na akaona jambo kama hili kwamba hawa watu wananifuata, lakini kuna kitu wanatamani ndani yao, kuna kitu ambacho wanatumaini ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wanahitaji baada ya kunifuata vile wanavyonifuata, basi wakafaidike kutokana na kunifuata kwao. Amen. Wakafaidike kutokana na hatua hii walioichukua. Sasa alipofika pale akaanza kufikiria, na nitawasaidiaje? Ni lazima wajue jinsi ya kutengeneza mazingira ili ya wao wakaweze kufaidika na chenye wanakifanya.
of God creation.
Amen. Ndipo akaongea habari hizi, manake alikuwa anajua kwamba hawa watu wanataka vinono, wanataka vitu vikubwa, wanataka vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wameteta na wazazi wao kule, wanawaambia nirithishe hizi ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Nirithishe hii mashamba. Bwana Yesu asifiwe. Wamekaa na tumaini hilo, lakini wamewaacha hao wazazi na wamekuja kwangu wanisikize. Bwana Yesu asifiwe. Huku nako watapataje? Watapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Kabla hawajauliza hilo swali, Yesu Kristo anasema nini? Kitabu cha Mathayo mstari huo wa 5 inasema kwamba heri walio wapole. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini hatuoni aibu?
Msomaji, imesema hivyo,
Hatuoni kwa sababu
Heri, heri wenye upole,
heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
maana hao watairithi nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa sababu ya utaratibu wako, kwa sababu ya upole wako, hiyo itakupatia nafasi ya kuirithi nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kukimbizana na mambo vile unataka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema kwamba uache kufanya kazi,
Ndio anasema ya kwamba yeye aone
lakini ukijua habari za upole ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
kwa Mungu analeta wokovu kwa wale ambao
Unaweza kumistake upole na ukimya.
wameanguka,
Amen.
wale ambao
Mtu mkimya anaweza kuwa si mpole pia.
na wakishapata ile wokovu, wakisha wokovu, wakati wako na Mungu mwenyewe sawa, Mungu anaishi ndani yako,
Ni mkimya tu, amenyamaza kama nani? Amen. Si wewe Mama Alpha. Hivi mkimwangalia ni mpole kweli?
ndio utatoka nje na uweze kuambia watu,
Lakini akiingia hapa kanisani mpaka umuulize ajibu, anyamaza. Amen.
kwa sababu kuna siku ya kuhukumu.
Lakini mkute na wamama,
Sasa mtu anaweza kucheka, mtu anaweza kwamba wewe umepotea,
si ana majibu eh? Mpaka anaweza kunyamazisha chairlady.
lakini hiyo siku itawapiga kelele,
Amen. Sema sikizeni hayo, kaeni kama mnayaweza yafanyeni nyinyi, mimi sio.
hiyo siku ambao Bwana anakuja itakuwa kwa sababu hawakutii.
Ni wewe ambaye tukikuangalia hivi hata inzi huwezi kuua.
For he is righteous.
Bwana Yesu asifiwe.
For in it
Yesu anawaambia wanafunzi wake, heri wenye upole. Kama unataka kurithi, Bwana Yesu asifiwe, kama unataka kupata vitu vingi, then lazima uwe na utaratibu.
Maana utaziendea zile hatua. Amen. Ukianza kukimbia sana, unaweza ukaruka hatua zingine. Amen. Maana lengo lako wewe.
Tumefika
Nataka nikupatie mfano, na huu huenda ikawa unanitokea hata mimi pia, usinishangae.
ambao
Amen.
wataishi kwa amani,
Mimi ni mtu wa kutembea mbio spidi.
kwa sababu wao ni wale ambao
Ukinipoteza hapa, next ukifika kona ile unaweza shangaa ameenda hivi ama ameenda hivi.
waliokuamini itawasaidia
Bwana Yesu asifiwe. Manake nikinyanyuka hapa, akili yangu iko huko na kuenda, sio hapo katikati.
kutembea na Mungu Baba. Tunatengeneza wokovu wetu, tunatengeneza wokovu wetu
Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa unataka kuja kuniuliza huyo mwenye umepishana na mwanamke alikuwa amesonga sijui Abuja,
our na
yananihusu nini? Mimi nilikuwa nahusiana na dukani kwa Hussein Kuku.
tumeheshimu wale
Bwana Yesu asifiwe.
maisha
Ndiko nimelenga. Wewe unaniuliza mwanamke ambaye amesonga sijui msongo gani hapa njiani.
yako
So kwa sababu ya mbio zangu za kufika kule, hakuna kitu hapo katikati nitakuwa mwangalifu nacho. Ninaangalia tu mahali na kanyaga, nipite niende, kwamba kuna nyoka alikuwa amesimama kando ya njia, ili mradi hajatokezea kwa njia, mimi nitapita. Amen.
The Bible is saying
Lakini mtu ambaye ana utaratibu ataenda akihakikisha kwamba kila kitu anakichunguza na kukiangalia vizuri. Amen. Na mtu huyu hatabakisha hata moja, kwamba Yesu Kristo anataka nini katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
ambao walimpokea
Anataka kwamba nisiwe mtu wa hasira, basi acha niondoe hasira. Anataka nisiwe mtu mchoyo, basi acha niondoe uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana anaziendea hatua zote katika utaratibu. Amen.
watoto wa Mungu ama wamekuwa wana wa Mungu,
So anayetaka kuongezeka ama anayetaka ongezeko katika maisha yake, anayetaka kutengeneza mazingira ya faida, ni lazima ahakikishe kwamba ametengeneza hali za upole ama mazingira ya upole katika maisha yake, kwamba hii itamuunganisha na watu wa sampuli yoyote.
kwa wana
Bwana Yesu asifiwe.
Yule ambaye Mungu
Akienda kwa huyu mama anaweza akaongea naye.
naendelea inaendelea kusema verse 13, who were born,
Akienda kwa huyu anaweza akaongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Akibisha pale katika ofisi ya DCC bado anaweza kuongea naye.
wale ambao walizaliwa, not of blood, nor of will of the flesh, nor of
Amen. Yaani akiwa kwa wazee anaweza akashirikiana nao, akiwa kwa watoto wadogo anaweza akashirikiana nao, akiwa kwa watu hirimu anaweza kushirikiana nao. Yaani kwa level zote, iwe ni size yake ama ni wadogo kwake ama ni wakubwa kwake, anaweza akashirikiana na hawa watu.
Let me read.
Kinyume cha upole ni nini?
But of God, sio kwa mapenzi ya mtu lakini kwa ile mapenzi ya Bwana ndio ukazaliwa, ndio ukakua, na sasa tunaishi.
Niambie. Ala? Hakuna Waswahili kabisa ndani ya nyumba. Kinyume cha upole. Eh?
Verse 14.
Eh?
And the Word became flesh and dwelt among us, and we have seen his glory, glory as of the only Son from the Father, full of grace and
Yakobo. Tusome Yakobo. Kama hamjui kinyume cha upole. 4:10. Pengine utapata kinyume cha upole.
Na hiyo neno ilikuwa mtu, ikakuja kwa
Upole unaweza kutafsiriwa kwa lugha nyingine ni unyenyekevu. Sasa kinyume cha hiyo,
na tunajua neno mwenyewe ni Yesu Kristo ambaye alikuja akaishi na sisi.
msomaji,
Ndio maana alikuwa na uwezo wa kwenda msalabani na akatumbukia pale msalabani, ili wewe na mimi siku ya leo tuweze kukuja kumwabudu.
4:10 kama ni 10:4. Yakobo 4:10.
Ephesians chapter number 1 verse 13 to 14 inaongea kuhusu wokovu wetu.
Yakobo 4:10. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza.
Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Kuna mtu kuna neno lingine tofauti na hilo hapo. Kwa Biblia yako inasemaje?
The Bible is saying
Eh? Nyote ni jidhilini, jidhilini, jidhilini. Bwana Yesu asifiwe.
you are when you
Nyenyekeeni mbele za Bwana naye atawakweza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo hiyo, jidhilini mbele za Bwana naye atawakweza. Bwana Yesu asifiwe.
were
Kwamba mtu ambaye kinyume cha upole ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Ni majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujipenda kuliko kupenda wengine, kujiona wewe ni bora kuliko wengine.
Wakati
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mama, as long as mimi ndio chair lady, super power.
na tukapokea Injili ambayo inaleta wokovu na tukaiamini,
Bwana Yesu asifiwe. Kama hamwezi kunifuata mimi, kae.
ndio tulijazwa na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sasa ushirika unafanywa hapa juu mama chair lady kwa pale kwake ako na kazi nyingi, anasema kwamba kama hamwezi kuja kufanyia huo ushirika kwangu nyumbani, haya endelee tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana anajua akiwa kwake nyumbani pale ni nyinyi ndio mtatumia muda, mwingine atatumia nusu saa kutembea kutoka kwake mpaka kwa mama chair lady, si kweli? Lakini yeye ni nusu saa lile ambalo wewe unatembea njiani, yeye anafua, anapika, anafanya shughuli zake za nyumbani, hana usumbufu.
Bila Roho Mtakatifu,
Bwana Yesu asifiwe. Na mkienda hapo mhakikishe kwamba mmeleta sukari, sitakupikia mimi.
bila Roho Mtakatifu hatuwezi tukaishi.
Amen. Na tuingie jikoni sote. Yaani sitaki usumbufu. Amen. Sasa Yakobo naye anasema kwamba jidhilini mbele za Bwana naye atawakweza.
Kumaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Ili uongezwe, ili upandishwe, ni lazima mwanzo ufanyeje? Ushuke chini.
What is the guarantee of our
Mstari wa 6 unasemaje mlango huo huo?
we acquire possession
Mstari wa 6 unasema hivi: lakini
the of his
hatujalia sisi, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Hutujalia.
Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Kwa hiyo Mungu huwapinga wajikwezao, alafu huwapa neema wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule ambaye anataka kujipandisha yeye mwenyewe, matokeo inakuwaje? Kushushwa. Lakini yule ambaye anasema kwamba mimi ni mnyonge, yani mazingira yake ameyatengeneza, anajua kwamba lengo langu mimi ni nipandishwe juu, lakini jambo la kwanza ninastahili kuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Wokovu peke yako.
Yeye ametengeneza nafasi ya kuinuliwa. Amen.
Utaona kama huu
Ametengeneza nafasi ya kupandishwa juu.
wewe sasa, kila kitu ukitazama wewe
Nimekaa huu ulimwengu zaidi ya miaka 35.
kuanzia mbinguni,
Amen. Ya kuishi na kuona. Amen.
kila kitu unapofanya unajiuliza
Hiyo miaka 35 nimeishi na nikaona. Amen. Na nikaja kugundua hivi.
utagundua ya kwamba wakati umetembea na Roho Mtakatifu
Je, mnajua kwamba watu ambao wako hapa katikati si matajiri, si maskini, si wasomi, hawakusoma sana na kwamba walisoma kidogo.
hutazoea mambo kabla utagundua ya kwamba wakati umejazwa
Bwana Yesu asifiwe. Yaani walifika shule lakini hawakuenda sana.
utagundua ya kwamba wakati umejazwa na Roho Mtakatifu, njia ambayo ulikuwa unafuata kabla hujaokoka
Hawa watu walisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio unakutana nao kwa magari na unamkanyaga na kuuliza, unajua unaongea na nani?
kila kitu kwa maisha yako imebadilika kwa sababu umepokea Yesu na umejazwa na Roho Mtakatifu.
Unajua unanijua mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wewe uko mpya, umezaliwa kwa Bwana.
Pole dada. We. You know who I am?
Wewe sio yule ambaye alikuwa kwa dunia tena.
Alafu nyuma yake kumbe ako na mtoto wa
Wakati umejazwa na Roho Mtakatifu,
shemeji wa baba mdogo, ni mwanajeshi.
utajipata sasa hata kupita katika Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo wewe unajua mimi ni nani? Uendelee kumchezea basi aanze kufuata hiyo msururu, atafute shemeji, baba, atafute baba mdogo, baba mdogo naye atafute shemeji yake, amwambie kuna wa kwetu ambaye anadharauliwa.
Ni ya lazima Mtakatifu.
Amen.
Lazima sasa ukuwe rafiki wa Bwana. Hapo ndio utakuja kujua ya kwamba
Matajiri anaweza kuwa na utajiri wake, lakini anaishi maisha ambayo hata hautaweza kudhania. Bwana Yesu asifiwe.
niko karibu tu kumalizia.
Ndio sisi ambao tuko hatuna, lakini we hebu ifike Krismasi kama haujanunuliwa nguo uone vile kutaharibika.
Wakati ulisikia neno ya
Mama, utapikwa pilau hapa,
wewe na Yesu, gospel of your salvation,
enda ukale kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu hawajanunuliwa viatu, watoto wangu hawajanunuliwa nguo, mimi mwenyewe sijapata. Alafu haka kamchele kako kapeleke huko nyumbani kwa mamako.
na tukaamini your Holy Spirit.
Tunasherehekea nini hapa? Watu wanaenda kutembea wameng'ara, sisi tunakaa hivi.
Pokea tu Roho
Bwana Yesu asifiwe.
Tukamkuta
Haya, angalia tajiri, umuone kama utamkuta dukani wakati wa sherehe za Krismasi.
kila wakati kupaka damu, kwa damu, akamwambia, wewe
Bwana Yesu asifiwe. Anavaa ile ile ambao alikuwa anaivaa toka kitambo, anavaa hiyo na unamuona mtaani na yeye anatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Itakusaidia kwa sababu huyo
Ni wakina nani ambao waliturudisha kwa hizi nguo ambazo hazina formula? Si matajiri. Bwana Yesu asifiwe.
As I can give.
Na tukakubaliana na hiyo hali. Hata mimi nilivaa suruale ikawa imechanika chanika hapa, lakini ilikuwa ya maskini na nilikuwa naionea aibu.
I say to you, nawaambia, unless one is born again,
Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hii ni nani? Sijaona mmoja wetu. Ah, ni Masi.
born you
Anaenda dukani anainunua kabisa mpya, lakini imechanwa chanwa
he cannot see the kingdom of kuzaliwa.
na hana aibu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ni maisha ya kitajiri. Amen.
Kweli kweli nawaambia, yule ambaye hajazaliwa upya hawezi
Sasa wale katika hali zao za utajiri wanajifundisha kunyenyekea, lakini sisi katika ambao ni wa level za katikati tunakuwa na shida kwa sababu tunataka kupandishwa kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema ili upandishwe pale juu lazima mwanzo unyenyekee. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna ili tunapofika pale tuweze kupata nyumba kama na ile nasema ya kwamba tangu alizaliwa ule wokovu
Wachungaji wengi, makanisa yamebaki bila uwepo wa Mungu.
hauwezi
Kwa sababu gani?
Sema ya kwamba
Alianza vizuri, alafu baadaye akaja akajiona yeye.
Nicodemus said to him,
Bwana Yesu asifiwe.
how can a
Alipojiona yeye akataka kuongezeka zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Jinsi gani binadamu anaweza zaliwa ako
Kulikosekana mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kulikosekana mtu hapa kisiwani, na wakasema kwamba Pastor Thomas awe chairman wa wachungaji.
eti
Hivi hata Mzee Gabriel, sorry, Mzee Gaspar,
hawezi kuzaliwa? Lakini Yesu aliweza Yesu akamjibu akisema,
Si mnawajua wachungaji wa hapa wakina Masha?
Yesu akamjibu akisema, kweli kweli nakuambia,
Sasa hivi Pastor Thomas akasimame kwa chairman wa wachungaji. Serious.
ni kwa kupitia maji ndio mtu anaweza zaliwa upya.
Inatoshana wapi na wapi? Sasa ni kanema ka Mungu pengine kamepitia huko, wamezibwa macho na masikio, ukaonekana wewe.
Maji ubatizo.
Panda kidogo tukuone, unaweza ukasikiza Mungu anasemaje, ukawaambia hawa watu.
Yesu akamuuliza kwamba
Wakasema wewe, hakuna kama mimi hapa, na makanisa yote sasa yatafundishwa dini moja.
kama sio kupitia maji hawezekani.
Bwana Yesu asifiwe. Nitahakikisha nimetoa mswada kwamba neno la Mungu linalohubiriwa huko Holiness and vitabu mimi natoa, nitawapatia hapo kwa WhatsApp group.
Hii jambo verse
Bwana Yesu asifiwe.
that which is born of the flesh
Inaenda hivyo. Unafikiri wakati unafanya hivyo Mungu haoni?
and which is born of the spirit is
Mungu anaona. Hawa watu ambao unawafanyia hivyo wanaweza wakakosa la kukwambia, lakini Mungu yuko pale juu. Nilimuinua kwa sababu hii huyu.
Unahitaji uweke
Je, nilimpatia kipawa kile ama nafasi ile ili kwamba ajipandishe? Bwana Yesu asifiwe.
uweze kunyenyekea.
Mfano mzuri katika Biblia ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amefanya mambo mazuri sana, anaitwa Mfalme Sauli.
Unaweza jiuliza, makazi
Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Sauli, ukisikiza maelezo pale wakati anachaguliwa, anaambiwa kwamba he was the most handsome. Bwana Yesu asifiwe.
mara ngapi tumefurahisha dunia?
Si kweli? Wasomi wa Biblia, yaani wanatafuta punda kule na alafu wanasema kwamba hapa ni katika Uyahudi huu hakujaonekana mtu mwenye sura nzuri na mabega yaliyosimama kama huyu Sauli.
Mara ngapi mara ngapi tumefurahisha kwa rika zetu? Tumeweza kufurahisha
Bwana Yesu asifiwe.
Ni mara ngapi tumefanya?
Na huyo ndio nimejichagulia, kwa hivyo kampake mafuta akawe mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini tunajua ya kwamba Yesu ni wa
Akiwa kijana alipopewa ile nafasi alifanya mambo mazuri.
anasemea, anapeana
Bwana Yesu asifiwe. Mambo mazuri, yaani alitumia mamlaka vizuri na akahakikisha kwamba ameharibu falme za giza ama ibada za sanamu katika ile nchi.
kulingana na
Bwana Yesu asifiwe.
Ukawa hakuna wachawi tena katika hiyo area. Na ukifanya uchawi ama ukifanya uganga, ufanye kwa siri sana, usijulikane.
Though
Lakini baada ya hapo akaingiwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingiwa na kiburi akakosa kunyenyekea mbele za Mungu, akawa si mtu ambaye anaweza akashuka akawa na mtu mdogo, si mtu ambaye anaweza akashuka akajali watu ambao wameonewa. Mungu akawa anaona haya yote yakamchosha. Bwana Yesu asifiwe. Na yalipomchosha, Mungu akasema kwamba anamwambia Samueli, huyo Sauli nimemkataa. Bwana Yesu asifiwe. Na badala yake ninakutuma uende kwa nyumba ya Yese ukanichagulie mfalme huko. Anaenda kule Samueli anatafuta, anasema kwamba kwa sababu nimetumwa sasa nichague mfalme, acha niangalie mtu mzuri kama Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Niangalie mtu mkubwa ambaye anamzidi Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoenda huko akakosa, akawaona, lakini kila alipojaribu kuwapaka mafuta Mungu akakataa. Akachaguliwa Daudi, mtu mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe.
To Pharisees, as to the
Kwa sababu gani Daudi achaguliwe nafasi ile? Jambo la kwanza, alikuwa ni mtu ambaye tayari watu wamemdharau, wamemweka kando. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yeye mwenyewe akawa ni mtu ambaye anajitambua kwamba mimi kati ya hawa wote ni wakubwa zangu, mimi ndio mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haina budi nichukue mifugo niende nayo shambani.
Kwa nini Paul ako na ujasiri? Ni kwa sababu kila kitu ambayo kwake,
Watu wanaenda vitani, alafu wewe uambiwe uende ukacheze na kondoo.
Cha dhamani. Sasa Paul anasema ya
Ikaonekana kwamba ni hali ya dharau, lakini Mungu akaangalia moyo wa Daudi akauona kwamba ni moyo wa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo iliendelea kuwa mpaka wakati Daudi amekuwa mfalme. Ana kila wakati anapoonekana ama anapohesabiwa makosa yake, tunamwona Daudi anakuwa mrahisi wa kushuka mbele za Bwana na kusema kwamba nisamehe Mungu, nimekosa. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ni rahisi.
Alikuwa mtu tayari wa kurekebishwa.
Kumbuka Biblia inatuambia ya kwamba wenye wadarizi wajasiri, wale wenye
Moses, tunaongelea hapa padogo tu. Yaani hivi sasa Moses aje tu hapa.
wale ni wadarizi.
Moses alitangazwa ni mzee wa kanisa, simama hapa kadogo kadogo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wa kanisa.
Kwa sababu ukijaza
Sasa ni mdogo kweli, lakini ndani yake ana moyo wa uzee wa kanisa. Kwa hivyo hapo ndani anajisikia ni mamba jabali. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pastor mmoja anasimama na Moses, kwa matendo hiyo uliyofanya sita ka Moses, keti keti. Anampokonya microphone, unaongozaje ibada namna hii? Pita saa 6 hapa, mhubiri anakaribishwa saa 6 kamili. Umepita unaenda wapi? Kaa siku nyingine usitaki. Moses anasema mimi mzee wa kanisa nakaribiwa hivyo mbele ya watu. Kesho umeiona hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Hazina sababu kwa
Na anaenda kuenda. Daudi alikuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni Moses kesi kama hiyo Moses sasa utasema laiti pastor ungeona ile makosa alafu ukaniita chemba tukaongea vizuri. Hiyo ndio hekima pastor. Pastor unastahili kuwa na hekima tafadhali. Lakini hivyo ulivyofanya,
Kwa nini umesoma
si ni ukweli? Hiyo ndio hekima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli pia nao unasema kwamba kosa lilikuwa. Amen. Sasa badala ya kuangalia ile hekima ambayo ingekuwa imekuwa applied, pia unaweza kuangalia lile kosa ambalo ulikuwa umefanya, na kwa moyo wa unyenyekevu ukashuka chini ukaanza kurekebisha na kutubu makosa yako mwanzo, alafu ndio uangalie, lakini hata ila njia iliyotumika pia si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi watalipukia pale kwa hapana. Kwa hivyo amejustify yale makosa yake. Amen. Hatafikia mahali kwa kutubu, hatafikia mahali kwa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama huyo. Sasa mtu kama huyo unatarajia kwamba ataongezekaje? Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa bado yuko class huyu Moses.
Moses yuko mzee wa kanisa, lakini amelenga pale kabisa mpaka nasikia ndani yake kuna dukuduku la kwamba mimi ninaweza kuwa mchungaji. Akiwa mchungaji, kesho atakuwa reverend. Akiwa reverend, kesho kutwa anakuwa bishop. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anayaona yale yanakuja, lakini hapa sasa kumekuja kwazo la namna hii. Kwa sababu ya kukosa upole na unyenyekevu, anakatisha hiyo safari katikati. Bwana Yesu asifiwe. Anaondoka. Utaongezeka ukiwa pale nje? Eh? La. Hiyo kuongezeka kwako umefukia, umefunika. Amen. Mazingira ya kuongezeka. Yesu anawaambia wanafunzi wake, ukitaka kuirithi nchi, ukitaka kuyarithi mema ya nchi hii, lazima uwe mpole. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye upole, maana hao ndio watairithi nchi. Lakini ukiwa na kiburi, tarajia kwamba hakuna mahali utainuliwa, maana kile unayemuona wewe unamweka katika level yako ama chini yako. Amen. Hakuna ambaye anaweza kukuinua. Amen. Hii kiburi ndio inaweza kusababisha mtu, kwa bahati tu nimemkuta Moses huyu huyu anaenda town. Mimi ndio huyo na pikipiki. Sijakusudia kubeba mtu, lakini nikimwona Moses namtambua kwamba huyu ni ndugu wa kule kanisani. Moses, panda hapo, si unaenda town, panda, peleke mbele. Ukifika town, akishuka Moses hata shukrani hana, si wa kwani si ulikuwa unakuja town? Na hivi kwani kunipatia lift basi ndio sasa imekuwa eh? Bwana Yesu asifiwe. Laiti pengine angeniambia, ndugu, umeniokolea, nimesave ka energy. Nikasema, by the way, unarudi saa ngapi? Pengine hata mimi pia bado na shughuli shughuli kidogo, alafu nitarudi. Na wewe unarudi saa ngapi? Ndio tutegesheane, turudi pamoja nikubebe tena. Lakini Moses amenionyesha kwamba hata sijafanya lolote. Na nanyamazia, anasema kwamba acha niende. Bwana Yesu asifiwe. Najipanga sasa. Nimekusaidia tayari, lakini uko kwingine changanya na yako. Bwana Yesu asifiwe. Upole huvutia. Upole hujenga mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile wewe unaweza kuwa na urafiki wa mtu ambaye kila wakati anakuonyesha kwamba yeye yu juu yako, yeye ndio kila kitu, yeye yani unamhitaji yeye lakini yeye hakuhitaji. Inakuwa rahisi? Eh? Hata nyinyi wamama ambao huwa mko na maneno mengi sana. Yaani ukimtembelea Mama Clinton, ni kama umeenda radio station. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeenda uko na kitu kako unataka kumwambia akushauri, hata hautapata nafasi ya kumwambia. Maana ukimwona tu hivi ashaanza maneno, story, neno yanamtoka kama redio. Bwana Yesu asifiwe. Je, mara ya kwanza umefanya attempt ya kwanza, umeenda kumaliza jioni yako pale, upate nafasi ya kumwambia shida yako. Mara ya pili umeenda tena, umemaliza mchana wote pale, hujapata nafasi.
Huyo Yesu amenisaidia zetu.
Utaenda tena. Juu sasa huyu mtu yani ni kama ni kila kitu ni yeye, mimi sina nafasi. Amen. Upole, upole unaweza kuleta watu karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huu upole huu. Tuende jambo lingine ambalo linaweza kutujengea mazingira ya kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 91 mstari wa kwanza hadi wa 9. Zaburi 91 1 mpaka 9. Hii inasema mtu yule ambaye anataka ulinzi Ama kufaidika kwa Mungu ni lazima akae karibu na Mungu yeye. Kukaa karibu na Mungu.
Tasoma. Aketie mahali pasiri pake aliye juu,
Aketie mahali pasiri pake aliye juu,
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huyu ambaye anakaa mahali pasiri, yule aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipajua hapo, alafu ukatafute kukaa hapo, then ni sawasawa na mtu ambaye amekaa katika uvuli wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo aliyekuumba, basi umeenda kukaa katika shelter yake, umekaa katika kivulivuli chake pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amekufunika. Endelea.
Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu,
Yeye ambaye amekaa pale atasema maneno haya kwamba Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu,
Mungu wangu nitakayemtumaini.
Mungu wangu nitakayemtumaini,
Maana yeye atakuokoa na mitego wa mwindaji.
maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji. Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wakati ule umejitolea ama umejibeba wewe na umejipeleka mwenyewe, umekaa mahali pasiri, umekaa hapo karibu na Mungu, umejiunganisha kabisa na Mungu, then una ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Ataniokoa na mtego wa mwindaji. Bwana Yesu asifiwe. Hizi njia tunazopitia, hii maeneo tunayopitia, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi ninang'ang'ana huku ninahubiri injili, kule adui amesema kwamba oh, umeacha nyumba, ngoja nitume majambazi wakaibe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu kazi ile ambayo nimejitolea kuifanya inampendeza Mungu, wakati niko pale, yeye naye analinda mali zangu ambazo nimeziacha mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimejitolea kumtumikia Mungu, na yeye anahakikisha kwamba analinda kazi yangu. Juzi nikaona hadithi kamoja kakanifurahisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Story yako. Msichana ama mama alikuwa ameongelewa kupandishwa cheo kazini.
Nashukuru.
Sasa kuna mwingine pale mfanyikazi mwenzake akasikia hizi habari bosi anaziongea kwamba tutakupandisha cheo.
Na huu ndio Mungu ambaye huu ni Mungu ambaye Unapoingia mbinguni wenye wanapoingia mbinguni.
Lakini katika harakati hiyo nafikiri alikuwa aende kwa masomo ya kama wiki mbili hivi ndio arudi kukalia ile kiti.
Lakini tukaamua, tunasema tu, Mungu tusaidie tu, Mungu nisaidie tu, Mungu nisaidie tu.
Siku ile ya kuwa safari imekamilika, mama huyu akajiandaa, akavaa vizuri, si unajua kuvaa, akavaa vizuri kabisa na akatoka ili aende ile safari.
Usione usaidizi wetu yuko
Bwana Yesu asifiwe. Na anaenda na bosi.
Hata kama imefika mwisho kiasi gani.
Kwa hivyo alikuwa aende ofisini washikane na bosi, alafu waende kwa hiyo semina.
Sasa Mungu amekupa anataka kuona kuwa wokovu wako ni
Kumbe yule adui yake pale kwa ofisi alienda kabla ya yeye kutoka nyumbani.
Unaweza
Yaani ule usiku wa kusikia kwamba mamako huyu mama mwenzake ataenda safari na bosi kwa ajili ya mafundisho, kisha akirudi atakuwa amepandishwa cheo.
Na kuenda upewe
Akaenda akakutana na mtoto wa huyu mama, akamwambia unajua nini?
You are reading from the book and from Philippians
Mamako ataenda, atakuacha peke yako, anaenda safari, na hiyo safari si mzuri. Unaona akienda huko basi kutakuwa sasa atakuwa anafanyia kazi huko, atakuacha peke yako, wewe utakuwa unateseka teseka.
9 says,
Hata vile nimesikia akisema sijui atakupeleka kwa anti fulani ambaye huyo anti si mzuri.
of my own.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akamdanganya huyu mtoto, anamwambia kwamba ili kwamba asiende kesho fanya hivi.
Lakini yenye kwa
Pale akitaka kutoka, wewe weka, sijui alikuwa amemwekea kitu gani.
kujalia
Alimwambia kwamba funga kamba ile nguo yake uifunge na mti.
kwa kuamini
Manake alikuwa anatoka tu kwa mlango pale asubiri gari, sorry, asubiri pikipiki ije kumchukua.
na unaamini kwa uwezo. Haleluya.
Haya, nguo za mama ndio hizi, sijui kama ilikatikaje. Lakini mtoto naye akasikiza ya yule adui, Alipomuona mama anasubiri ile gari pale, akaenda kuchukua kamba akafunga hapa chini, akaifunga kwa mti huko.
Na from That I may know him. Ili Paul alihitaji kujua sana, aweze kumjua Mungu ambaye nilimjua, alafu aweze kushiriki kwa batizo yake,
Mama alipokuja pikipiki ilipofika, mama akapanda pikipiki vizuri. Pikipiki ilipoanza, nguo ikanyanyuliwa huko chini, huko nyuma, ikabaki kidiku.
aweze kuwa kama yeye kwa kifo chake.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa huku nyuma peke yake, kwa hivyo haoni huku mbele.
Yeye alitaka kukuwa kama Yesu.
Mama akaenda mpaka kufika kwa ofisi.
Inamaanisha ya kwamba Paul alijua ya kwamba anaweza kufa kwa anaweza kufa akitumikia Yesu Kristo, anaweza kufa akitembea na injili ya Yesu Kristo, anaweza kufa kwa ile harakati ambayo anatembea kwa njia ya uokovu.
Wenzake tayari wale maadui wamwambia, sasa wewe, yaani umeamua leo kuja kutuonyesha nini? Haelewi kitu, manake hajaona. Pia kwani mna nini na mimi nyinyi? Kwa hali hii wewe rudi nyumbani. Rudi nyumbani, mwanzo hakuna kitu. Wewe haufai kwa hii ofisi kabisa.
Lakini yeye anatamani ya kwamba wakati anakufa kwake, ili aweze kupata kama anajua Yesu Kristo, kama ametembea na Yesu Kristo, kama akuna wokovu, kama wokovu iko ndani yake.
Wakiendelea kuongea vile, bosi akaingia naye akajionea ile hali ambayo huyu mama amevaa. Ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, yani mimi najiandaa kwenda safari na wewe, hivi ndivyo ulivyovaa?
Hiyo ndio njia ambayo alitamani katika maisha yake, ili ya kwamba aweze kuteseka.
Disgrace. Toka kwa hii ofisi na rudi nyumbani.
Si ateseke lakini ateseke akipatia jina ya Bwana, jina ya Mungu Baba utukufu.
Sikutaki kukuona hapa. Ndio anajiangalia, anaona hali ile aliyo haifai kweli, akaanza kulia.
Haleluya.
Ashindwa imetokea wapi.
Na Paul anasema, kuna mahali Paul alisema ya kwamba yeye anajua alitumikia ulimwengu, anataka tumikie Mungu
Bwana Yesu asifiwe. Alipoona kweli mimi sifai, analia, lakini anashindwa hali hii imesababishwa na nani na nini.
atumikie Mungu.
Akaamua kurudi nyumbani.
Mimi natamani nitumikie Mungu kushinda nitumikia ulimwengu.
Lakini kabla hajarudi nyumbani, vile alivyotoka na bosi pia ametoka kwa ile ofisi, hawa maadui wawili wakaanza kunong'onezana, hey, imeshinda pa.
Najua kama Paulo, kwa sababu wakati tulikuwa kwa ulimwengu, tulikuwa kwa vitu za ulimwengu, lakini ambayo ni chafu sana.
Hey, kwani ataenda wapi? Na kama atarudi hapa labda kwa kazi ya kuosha chombo. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini sisi Bwana ametusaidia, Bwana ametuleta, Bwana ametulinda, amesimama na Bwana kweli.
Kumbe bosi yuko hapo nje bado. Hapa. Kasena amekaa pale, wanapiga mshene, alafu sasa yule wanayemwongelea yuko upande huo wa pili.
Katika uandishi wako naposoma the book of Acts
Bwana Yesu asifiwe. Bosi akasikia yale yote wanayoongea kwamba kumbe hii njama ya hii nguo kukatwa ilikuwa imetungwa hapa ndani ya ofisi.
the book of Acts chapter number verse 12 inasema ya kwamba
Akarudi akawakamata, akawapata bado wanaongea, akawaambia msinyamaze, endeleeni kuongea. Oh, sio hivyo, sio hivyo. Akampigia simu yule mama, akarudi. Akamwambia nimeelewa chenye kimeendelea, usiwe na shida.
and there is salvation in no one else, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved.
Wewe rudi ukae. Hawa wawili kuanzia leo sitaki kuwaona kwa ofisi yangu, nendeni. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yule mama alikuwa amejitetea?
See what the Bible is telling us. Biblia inasema ya kwamba hakuna wokovu
Hakuwa amejitetea. Alikuwa ametarajia ama ameenda kushtaki mahali.
kwa sababu
Hakuwa ameenda kushtaki mahali, wala hakutarajia msaada kama ule ama utetezi kama ule. Lakini jambo moja tu ninaliunganisha hapa ni kwamba yamkini yule mama alikuwa na haki mbele za Mungu, alikuwa amejiungamanisha na Mungu, na kwa sababu hiyo tu, kwa yule Mungu ambaye anaona sirini, akaifichua ile siri ambayo ilikuwa imepangwa kinyume na huyo mama.
ambayo binadamu amepewa. Labda
Bwana Yesu asifiwe.
labda kuna jambo
Aketie mahali pa siri pa Mwenyezi atafanyaje?
uliofanya uongokeane yako
Bwana Yesu asifiwe.
labda unatamani sana kukutana
Wakati wewe unahitaji kwamba upande juu, wakati unahitaji kwamba uongezeke, wakati unahitaji ufanikiwe, ni lazima utafute kumjua Mungu na kukaa karibu naye, kwamba huyu Mungu kweli ana majibu ya kwangu, kwamba huyu Mungu kweli ananisikia nikiomba, basi nitakaa hapo karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea kusoma tusikie maneno mengine pale. Tunatengeneza mazingira kwa ajili ya kuongezeka kwetu, kwa ajili ya kupata utajiri wetu, kwa ajili ya kufanikiwa katika maisha yetu.
Turudie mstari wa 3. Maana yeye atakuokoa na mitego ya mwindaji
Atakuokoa na mitego ya wawindaji. Huijui imewekwa kwa siri, lakini yeye aonaye sirini ama aliye juu anaiona na atakuokoa na hiyo mitego.
na katika tauni iharibuyo.
Na katika tauni iharibu.
Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Endelea.
Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mishale wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri.
Ijapo watu 1000 huanguka ubavuni pako, naam 10,000 mikononi wako, mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakaribia wewe.
Atakuepusha na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hautajipanga. Bwana Yesu asifiwe. Hautahitaji maombi mengi, hautahitaji kufunga sana, hautahitaji kulisoma neno la Mungu sana, lakini tu kwa sababu umechagua kukaa pale uvulini kwa Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimechagua kwamba nitakaa hapa mahali, sitamuondokea huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sitamwacha huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna hitaji langu nitamwambia kwa upole, kama kuna hitaji langu nitamwendea yeye, lakini sitaondoka kwake. Analoongea nitahakikisha kwamba nimelisikiza na limeingia akilini mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Muda huu, hii wakati tunaongea,
Huyo mtu huyo ndiye amelengwa na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amelengwa na kufanikiwa. Yaani mishale itarushwa ya mchana na usiku, lakini haitakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Makumi ya maelfu wataanguka, lakini hawatakukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanaweza kujipanga majeshi maelfu, lakini wewe peke yako umesimama, alafu wanakuja wanashindwa kukufikia, wanashindwa kupiga vita wafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Wamejipanga kikosi kizima pale kazini kukuongelea vibaya, mpaka hizo habari ukiangalia hivi wewe huna shahidi, lakini wao kwa sababu ni wengi wako na mashahidi. Amen. Aliyetunga hizo ako na mashahidi, wewe uko peke yako. Lakini Mungu anasema kwamba hayo yote atakuepusha nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu umechagua kukaa karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa hapo uvulini kwake. Then kama hautaondolewa pale, kama haya yote hayatakufikia, kufanikiwa kwako kutazuiliwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Wamekupangia kwamba hutamaliza mwaka kazini, unaepushwa na hayo na unadumu. Bwana Yesu asifiwe. Wamekupangia kwamba hiki kibiashara hiki kinachoanza tutahakikisha kwamba kimeharibika ama kimefilisika kabla. Wanakuja kwa kukopa, wanakuja kwa kuibia, wanakuja kwa kuroga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanatumia mbinu zote wahakikishe kwamba wamekufilisi. Alikuja akakopa, alafu akaenda kuongea na wezi, wakaja wakaiba, alafu akarudi huko tena akaenda kwa wachawi pia, akaenda kutafuta dawa, akaja akaweka dawa ili kwamba kusije wateja. Lakini Mungu atakutetea hayo. Bwana Yesu asifiwe. Atahakikisha kwamba hayo yote hayafaulu kwako. Endelea kusoma.
Mstari wa 8, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
Ila kwa macho yako utatazama. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia huu mstari, natamani atimie kwangu na kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani inakuwa raha ya namna gani? Anasema tu kwa sababu nimejiunganisha na yeye, mimi nitatazama hivi kwamba maadui wanaanguka mbele yangu, wamejipanga kabisa, ndio, lakini wakinikaribia wanaanguka wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wamejipanga, lakini mwisho wanakuja wananiuliza, kwani wewe hii maarifa ulitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Tuseme Bwana Yesu, mchana wa leo
Wanakutimua kazini wakitarajia kwamba utaanguka, kumbe kesho yake ndio unatafutiwa, unaitiwa kazi nyingine yenye mshahara mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Shindwa sasa, ni mbinu gani tutatumia tummalize huyu?
Bwana, hatujakutendea mema,
Bwana Yesu asifiwe.
sisi ni wenye dhambi,
Maana lengo letu ni tumuone kwamba anaombaomba, lengo letu ni tumuone amechakaa, lakini sasa tulimtilia fitina hapo kwa mshahara wa shilingi 20,000, amepandishwa yuko kwa 40 sasa.
kama hatujui. Mchana wa leo tumekurudia, utusamee dhambi zetu zote
Sasa hiyo ndio anasema.
ambazo tumetenda
Rudia huu mstari wa 8.
Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
Utayaona. Yaani wakilipwa utayaona. Bwana Yesu asifiwe. Wanavyoumizwa utawaona, wanavyoangushwa utawaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambaye wamekulenga umesimama imara. Amen.
Amen.
Siku ya leo ndoa inazidi
Kastori kafupi tu. Yaani nilikuwa najaribu kucheka. Nasema yaani hivi bosi ametoka kwa mlango huu amezunguka huku na wao wameanza kusherehekea hapa kwamba tushamaliza huyu mtu.
katika mauti na
Wala
siku ya leo mimi nimekupokea
ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Gonga tano pa tumefaulu.
Mwokozi
Amen. Kumbe bosi yuko hapa anasikia
mkombozi wa maisha yangu.
kile walichopanga chote, na anawarudia anawaambia, sasa nimejua nyinyi ndio hamunifai.
Siku ya leo mimi nimekubali dhambi na nimeokoka katika
Huyu ambaye alikuwa anaonekana kwamba hafai ndio anafaa kukaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na akarudishwa akaambiwa kwamba sasa kalia ofisi.
Nimekuwa hapa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, my Lord,
Na nyinyi hawa ambao walikuwa wamemwambia kwamba kama wewe utarudi hapa labda ufanye kazi ya kuosha choo,
they have given themselves unto your able and precious blood of Jesus Christ, that you may help
wameambiwa sasa nendeni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Utawaona maadui zako wakimalizika, wakianguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokutafutia, waliokutakia mauti watakufa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Uende kwa matanga ukawazike mwanzo, alafu urudi nyumbani uanze kupiga hesabu, ninataka kuishi miaka mingapi?
Amen.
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 Believe the need of the family, my Lord.
Wamekupangia, wamesema kwamba tunataka kuisambaratisha hii familia, wakakutimua kazi kabisa.
You may
Manake mtoto wako hata amefika ile level ya kuwa sasa ni aende university, akuokoe.
You may come and help them.
Mtoto akipita tu daraja hivi akiingia university, tumemalizika sisi, tutakuwa hatutambi katika huu mtaa, kutakuja kujengwa magorofa hapa, kutakuja magari hapa.
You may come and but I pray today, Jehovah, they you
Kwa hivyo tung'ang'ane tumalize.
You may draw near them that has ever before
Wakajaribu kumuua, Mungu amemlinda. Wakakutafutia sababu kazini, wakakutimua.
nothing to them.
Mtoto amepata scholarship, hata badala ya kwenda hapo Nairobi University anaenda University ya England.
Is only through the blood of Jesus Christ, my Lord. Where are we today?
Bwana Yesu asifiwe.
The people discipline in our families,
Ni kwa uwezo wa Mungu peke yake.
work,
Bwana Yesu asifiwe. Si kwa ya kwako, si kwa kiburi chako, si kwa kulazimisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa kujiambatanisha tu na Mungu. Hayo mengine atayashughulikia.
Jehovah, peace one's heart.
Amen. Ulize mwenzako, je, unamjua yule ambaye unamwabudu hivi leo?
That their service unto you today, my Lord, may bring more peace and love in
Anaweza akaangusha maadui mbele yako ama hawezi?
Father, I bless your name for your sons today.
Bwana Yesu asifiwe.
Father, I bless your name for your children.
Unaweza ukapanda zaidi ya pale ambapo unatarajia.
Whatever them into your altar and worship you.
Amen.
How I pray, my Father, that you may remember them and be with them. You may remember them and provide for them. Father, in the mighty name of Jesus, even to those who did not make it into the altar of the Lord.
Wafilipi 4.
We call upon you, my Father, that you may visit them.
Wafilipi 4
Whoever is not feeling well, my Lord, reach your hands and touch them. Whoever, Jehovah, the places of works, my Father, has made them, my Lord, not to come and serve you, my Father.
anzia mstari wa 4.
Jehovah, come between, my Lord, and help them, my Father.
Filipi 4 mstari wa 4. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
That this day they may come into your house
Endelee.
Endelea.
Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
and serve you, Jehovah, as the King of Kings, as the mighty one, as the Prince of Peace, hallelujah, the of
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Amen.
Saul,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
the one who
Msijisumbue kwa neno lolote, ila katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na nini?
the one who has
Na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
for
Ninamwangalia Yesu Kristo ameenda mahali ambapo kuna msiba wa Lazaro.
I bless your name for the life of
Bwana Yesu asifiwe.
your baby, my Lord.
Na anaangalia watu wanaohuzunika, waliokata tamaa.
Father, those who are sick, I today, my Father, I bless your name and continue loving them.
Yeye anaenda pale anasema kwamba hebu nionyesheni pale kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu alipofika pale kaburini anaongea maneno rahisi sana, muujiza unatendeka.
You continue helping this region, my Lord, that you may draw near unto you, my Father.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla amwambie Lazaro atoke pale, anamwambia Mungu, ninakushukuru wewe Baba kwa sababu
We bless your name and we pray, Father,
Kwa sababu gani? Anatambua kwamba kila anapomuita huyu Mungu anaitika. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba shukurani zangu tu zinaweza kujipatia nafasi ya pili ya kupandishwa mahali pa pili. Bwana Yesu asifiwe. Ama pa juu zaidi. Amen. Nakushukuru Mungu kwa sababu umenitoa huko kwetu, umenipeleka, umenileta hapa. Sasa ninajua kwamba nimekuja huku kwa madhumuni ya kutafuta. Mungu utaifungua milango. Bwana Yesu asifiwe. Umefanyaje? Nimeshukuru kwa sababu Mungu mwanzo amenisaidia kufika mahali nimefika. Alafu sasa ninajua ama ninamwamini kwamba ile ambayo ninaitarajia anaisikia ama anaijua na anaweza kuifanya. Yesu Kristo anamshukuru Mungu kwa shukurani ile, anaitikiwa ombi lake la sauti yake inapewa uwezo wa kufufua. Anaposema kwamba Lazaro toka kaburini, nguvu ile ya neno ikaingia kule kaburini na ikapasua mwamba wa kaburi, ikaingia ndani, ikaingia kwa zile nyama, zikapewa uhai na roho ikarudiwa na uhai. Lazaro akafufuka akatoka nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukrani ya moyo wako. Amen. Inapalilia mazingira ya wewe kuinuliwa mahali pa juu zaidi, ama wewe kuongezewa kitu kingine zaidi. Amen.
Amen.
Yesu Kristo tunamuona akiwa na watu wenye njaa 4,000. Bwana Yesu asifiwe. Alafu chakula ni kidogo sana. Hakuanza kusema kwamba ninakemea na ninaamuru, ninaamuru, ninaamuru wewe mkate multiply. Alisema hivyo? Yes. Uweza na mamlaka amepewa, alitumia hiyo. Eh? Aliposhika ile mikate, Biblia inasema kwamba akainua juu akamshukuru Mungu. Si ni hivyo? Alafu ilipoanza kugawanywa ikatoshea watu wote mpaka ikabakia zaidi ya ile ambayo ilikuwa. Amen. Mikate ilikuwa haijazi kikapu, mabaki yakajaza vikapu 12. Bwana Yesu asifiwe. Neno la shukrani linaweza kusababisha wewe ukapanda mahali pa juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inakupasa ujifundishe kuwa na shukrani kwa kila jambo. Mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu kwa sababu ya ile hali upo. Mara nyingi tunakosa kumshukuru Mungu kwa sababu gani? Katikati ya mahali nilipo kuna kule kwenye shida na kule ambako Mungu ameshughulikia. Lakini wakati mimi ninaanza kufikiria, ninafikiria hizi shida kuliko yale ambayo Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipokuwa katikati ya shida hizo, shida ya watu wenye njaa, shida ya watu ambao wamezika, Bwana Yesu asifiwe, akamshukuru Mungu kwa sababu anasema kwamba ninakushukuru maana ninajua ninapokuita unanisikia. Sasa Lazaro toka. Ninakushukuru kwa sababu wewe Mungu unanisikia na watu hawa wana njaa wanataka kula. Chukueni mikate wagawanyieni. Amen. Wakagawanyiwa mikate, wakala, wakashiba, wakabakisha. Amen. Ni sehemu gani, ni eneo gani ambalo umefika ambalo huwezi ukatazama nyuma ukaona jambo lolote la kumshukuru Mungu? Kunalo la kumshukuru Mungu nalo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunalo?
Yes.
Nilikuwa nataka kutoa mfano mwingine lakini nimezuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekutendea kutokea ulipoanza kuishi hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wote unakumbana na shida, kabla hujaenda kulilia hizo shida zako, pia mtambue Mungu katika haya ambayo amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakupatia nafasi nzuri. Amen. Itakupatia nafasi nzuri ya kusikizwa. Amen. Tumalize na hii Kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Luka 6:38. Luka 6:38.
Luka 6:38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Wapeni watu vitu nanyi
mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata vimwagike, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Haya, tosha hapo. Tuanze kutafakari hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwandishi kuna formula mbili angetumia za kuandika mistari hii. Formula ya kwanza angesema kwamba itisheni watu wawapatie, alafu mujaze mshindilie, then zikifurika zikimwagika muwapatie watu vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na formula ya pili ni hii ambayo ameandika nayo kwamba ameanza na hivyo vichache, yani mtoe, wapeni watu vitu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya kuwapatia hawa watu, hivyo hivyo nanyi mtapewa na vitashindiliwa, yani kipimo kile ambacho umepeana utaregeshewa hicho, alafu kishindiliwe, kisukwesukwe na kionekane kimemwagika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa formula ya kwanza ile ambayo ningeshindilia nikasukasuka nikamwagika alafu ndio nikapeana, definitely ningebakisha chombo ambacho kimejaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zile za kumwagika zote ningepeana. Amen. Sinajipenda sana. Eh? Ningebakisha kile chombo ambacho kimejaa, lakini zile za kumwagika zote ningepeana. Lakini formula ya mwandishi ni ananiambia nipeane mwanzo, kisha nikishapeana zinazonirudia ni kile kipimo ambacho nimepewa, ninarudishiwa mwanzo, alafu ndio kisukwesukwe. Inamaanisha sielewi Kiswahili hapa. Kindiriswe. Amen. Yaani kisongeshwe kichotewe yani. Bwana Yesu asifiwe. Wahakikishe kwamba wame create space katika gunia lile ambalo mimi nimepimia, wajaze kile kipimo changu, alafu watafute space waingize vitu vingine, na hawatatosheka na hapo, wahakikishe kwamba zimemwagika, zingine zinaokotwa huku chini, ndio niambiwe haya, chukua sasa. Kwa hivyo nimerejeshewa changu na faida juu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njia ya kuhakikisha kwamba tunaongezeka si kwa kutafuta kwa watu kupewa, si kwa kungojea sisi tupewe, lakini pia ama ile njia mwafaka ni kwa kuanza sisi kupeana. Bwana Yesu asifiwe. Tukishapeana ndiyo sasa kile kipimo kinarudishwa, kinasukwasukwa, kinaongezwa, yani tunapata na faida. Amen. Lakini pako uchungu hapo. Amen. Maanake ni hatua ya imani hiyo peke yake. Ni nani amekuhakikishia kwamba utapewa? Amen. Abraham anapimwa na Mungu ama yani anapimwa imani na Mungu. Anaambiwa kwamba huyo mtoto niliyekupea ninataka uende mlima, uende ukamtoe sadaka, sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata afadhali angesema, angeambiwa kwamba enda pale hekaluni ukamtoe sadaka, anajua kwamba ni kumpeana kwa kuhani, ataendelea kumuona anaishi. Lakini ameambiwa ya kuteketezwa, kwa hivyo ni akamkate shingo, amuue, Amteketeze. Bwana Yesu asifiwe. Abaki tena bila mtoto baada ya kilio cha muda mrefu cha kutafuta mrithi, aendelee kubaki bila mrithi. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ilikuwa jambo rahisi la kukubaliana nalo? Hapa ni mtihani mkubwa, lakini anayeupita mtihani huo huwa anapata ufaulu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu ni la kweli na amina, kwamba ukianza wewe kupeana, malipo yako yatakuja kwa kipimo kile ambacho umepeana, alafu kiongezwe. Lakini ukingojea wewe upewe, then tarajia kwamba wewe ndio utalipa na zaidi. Amen. Utalipa na zaidi. Mfumo wa benki. Muulize jirani yako, unataka kuongezewa? Kama unataka kuongezewa, hakikisha umetengeneza mazingira ya kuongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha umetengeneza mazingira ya kuongezewa. Mazingira unayatengeneza kwa unyenyekevu. Mwanzo kaa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unyenyekevu itakulink na watu ambao wako na opportunities. Bwana Yesu asifiwe. Kaa mpole. Pili, kaa mtu wa shukurani. Usikae mtu kiburi kiburi, mtu yani kujisikia kujisikia. Bwana Yesu asifiwe. You have it all. Maskini jeuri. Bwana Yesu asifiwe. Hautambui. Eh? Jirani ameenda kung'ang'ana huko sokoni akanunua kilo zake nyingi kabisa huko, lakini akakumbuka kule nyumbani kuna jirani ambaye sijamuona akitoka kwenda sokoni leo. Amekuja na gunia zima la viazi na tomato, alafu anakuchukulia kilo moja na kupatia. Sasa gunia zima kilo moja tu, si amekupa jamani? Unaangalia zile alizobaki nazo. Nikamwambia mara nyingine kuna watu ambao wanafunga baraka zao wenyewe, na nikawapatia mfano. Nimeenda nimenunua malenge kule Mpeketoni, nikasema jirani, chukua malenge, mimi kwangu nyumbani sipiki. Lakini nilipoyaona yako bei rahisi, yani ukienda sokoni mara nyingine unapata majaribu ya kununua tu. Nimenunua malenge na sina haja ya sijui nitayapika wapi. Kakumbuka kuna jirani, kamletea. Nampatia, ananiambia sasa, mama tumbo yako wapi? Sasa kwa sababu nilikuwa sijui kwamba malenge hupikwa na matumbo, kamuuliza ya nini matumbo ya malenge ama, akaniambia ya kupikia hii malenge. Kwa hivyo nilikuwa nikuletee kila kitu. Hey. Sasa so nilipoondoka pale, mimi sikumhoji sana kwamba jirani unastahili kuwa na shukrani, lakini nilipoondoka pale nikasema shida zingine sasa ni za kujitakia. Maanake sasa nikinunua malenge kumbe ninastahili kununua na matumbo. Sasa ninajiongezea gharama. Mimi uwezo wangu ilikuwa ni kununua malenge. Kama nikileta malenge ninunue na matumbo pia, sitanunua hata malenge pia. Amen. Amefunga hiyo mlango ama hajafunga? Kwa kukosa tu shukrani. Asante jirani kwa sababu umeniletea malenge. Haya, kama utaenda kunipigia magoti sasa useme mwenye ameleta hii malenge alete matumbo. Usifanye hivyo. Amen. Ukiwa na hilo neno la shukrani utafungua milango yako wewe mwenyewe. Alafu hatua nyingine ya kutengeneza hiyo mazingira, hakikisha wewe na Mungu ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Umjue huyo Mungu zaidi, yani kiundani, kiasi ya kwamba ukiwa na shida zako hautafikiria mahali kwingine kwa kuzipeleka. Ukiwa na shukrani zako hautafikiria, yani unaona tu kila kitu ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Shida zangu nipeleke kwa Mungu, shukrani zangu nipeleke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana unamjua. Amen. Tukiyatengeneza hayo mazingira namna hiyo, hakika ya ukweli hatutabaki vile tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hatutabaki vile tulivyo, tutaanza kuona milango ambayo ilikuwa imefungika zamani inafunguka. Amen. Nasema nilikuja hii Lamu kupigiwa simu kutoka kule Matsangoni, njoo kazini. Kazi imekatika, haujatengeneza rafiki hata mmoja huku Lamu. What next? Kurudi Matsangoni. Na hapa jirani kulikuwa na kazi, lakini kwa sababu hujuani na mtu yoyote, hata wakukwambia kwamba hapa kunahitajika mfanyikazi, hakuna. Maana wewe ukitoka kazini sura umeikunja,